Ndio maneno haya sasa wanaokuja kuyazungumza mahizbi. Masalafi hawa tumejiita masalafi lakini wapinga jihadi. Jihadi hakuna, Waislamu wenzetu hapa wao tauhidi sio. Sasa nyinyi mkatika dhana zenu kwamba mtu akiwa anakwenda na sera kama hii atafaulu? Hawezi kufaulu katika dawa kwa sababu hayazungumzi mambo yalivyo. Sisi tunasema jihadi iko kama vile ilivyokuwa saumu, kama vile ilivyokuwa zaka, kama vile zilivyokuwa amali nyingine, lakini kila kitu kina masharti yake na utaratibu wake. Kila kitu kina sharti katika Uislamu, ibada zote zina masharti yake na utaratibu wake. Si kwa maana kwamba wahamasika tukaswali basi ukasimama sasa hivi ukaanza kuchukua udhu ukaswali adhuhuri. Hapo subiri wakati wake ufike, tena kwa taratibu zake, si kujifanyia tu. Sasa hili jambo gani hilo lisilokuwa na utaratibu katika dini? Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba jihadi iko, tena ziko sampuli mbili, na kila sampuli ina taratibu zake na njia zake, na jihadu talabi kadhalika ina sharti zake na taratibu zake. Allah tabaraka wa taala pia anatuambia wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, jiandaeni kujiandaa na wao kwa kiasi mnachokiweza katika nguvu. Wanawachuoni wenye kutafsiri wanatuambia kwamba nguvu ya kwanza kabisa ambayo inatakikana ipatikane kwa Waislamu ni nguvu ya kiimani, nguvu ya imani, alafu ndio quwwatul yad. Mnaweza mkamiliki nyuklia, mkamiliki kadha wa kadha, alafu imani hakuna, nyuklia zile zikawa ni madhara kwa Waislamu. Hakuna nchi za Kiislamu zilizokuwa na nyuklia. Ha? Zafanya nini na nyuklia yake? Bali utakuta ni madhara kwa Waislamu. Si ndizo hizo zilizofunga madarisi za Waislamu, kwamba hizi katatibu madrasa hizi zafundisha ugaidi, eti ile Qur'ani, watu wakisoma Qur'ani, hizi zafundisha ugaidi, hizi funga. Mambo haya hayajatokea Pakistani, haijatokea ile. Wanafunzi wanaosoma katika jamiati, rudi, toka, msisome tena huko. Sasa mbona nyuklia hii ya madhara tena kwa Waislamu? Kwa hiyo tunaona kwamba silaha na utaalamu hautoshi kama hakuna imani, kama hakuna tauhidi ya kweli. Silaha yetu inaweza ikawa ni madhara kwetu sisi, lakini watu wakisimama kwenye tauhidi hakikatan lillah, kwa hakika hasa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, tunasema hiyo ni silaha kubwa mno, na hakuna kiwanda cha kufyatua imani za watu kwamba mu'minuna, kuna kiwanda cha kufyatuliwa kwamba hawa ndio waumini safi. Zaidi ya nini? Zaidi ya hizi madari za Kiislamu, zaidi ya dawa, misikiti ndio inayojenga watu, ndio inayojenga watu kiimani. Sasa lazima sehemu za imani ziimarishwe, kwa sababu ukiangalia mathalan nguvu waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa Madina katika baadhi ya nyakati ilikuwa hailingani na nguvu ya washirikina waliokuwepo Mayahudi na washirikina wengine, lakini kwa sababu tayari ilikuwa kashawaandaa kiimani, farasi mmoja tu atosha. Waislamu wana farasi mmoja au farasi wawili, ngamia watano, na kikundi cha watu 100 au 200 kinakwenda kupigana na jeshi lililokuwa na farasi 200 na watu zaidi yao mara tatu, wakisimama wanapambana nao. Si ndivyo ilivyokuwa katika Badri hivyo? Makafiri walikuja mara tatu ya Waislamu. Waislamu wana udhaifu na hawakutoka kwa ajili ya mapigano, walitoka kuufukuza msafara wa Abu Sufyan ambao ulikuwa ukitokea Sham, una watu kama 20 hivi, umebeba mizigo ya vyakula. Wao wakawa wanatoka kwa ajili ya kukamata ule msafara tu. Alipokwepa Abu Sufyan akapita kwa sehemu za Yambu na Dhul Ushaira, akaingia zake Makka. Taarifa zilikuwa ishafika Makka kwamba Abu Sufyan amekamatwa na Muhammad na masahaba zake alayhi afdalu salatu wa taslim. Abu Jahali akahamasisha watu, twendeni. Akatoka katika mji wa Makka batara wa riaa an-nas. Abu Sufyan alipofika Makka akasema, jamani, haina haja tena, mimi nishasalimika, haina haja kwenda. Abu Jahali akasema tutakwenda. Wakatoka na idadi yao na kila kitu chao. Waislamu hawakutoka na silaha.
Ndio kaja amri kwamba sasa subirini, kuna jeshi linakuja, mpambane nalo. Wa idh ya'idukumullahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum watawadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Anfali akasema, kumbukeni alipokuahidini Allah Tabaraka wa Taala moja ya makundi mawili kwamba hilo litakuwa ni lenu, mtapata ghanima katika moja ya makundi mawili. Lakini nyinyi mlikuwa mnapenda ule msafara ambao hauna silaha ndio muupate nyinyi uwe wenu, kwa sababu msafara wa Abu Sufyani haukuwa na silaha, si dhatu shauka, alikuwa hawana silaha. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu wangewateka wakachukua silaha nini vyakula vile wakaenda zao Madina. Sasa waliposikia kwamba wametoka washirikina na silaha, watu wengine wakawa wamechukia, lakini Allah Tabaraka wa Taala akawapa tathbiti. Sasa hebu angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vile vya Badri, kwa ufupi tu ni kwamba akasimama mahali akawa anamuomba Allah Tabaraka wa Taala. Ameomba, ameomba usiku mzima, watoto wamelala, Mtume hakulala sallallahu alaihi wasallam, akawa anamuomba, yatadarraa ila Allah, mpaka ikafikia kilemba chake chaanguka. Abu Bakar, rida inaanguka, Abu Bakar anachukua anamvisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume yatosha ya Rasulullah. Na huku Mtume akisema, Allahumma in tuhliki hadhihi al-isaba fala tu'badu abada. Ewe Mola wangu, ukikiangamiza kipote hiki cha watu hawa walikuwepo hapa, hutoabudiwa katika ardhi hii abadan. Ya Rabbi wanusuru. Baada ya pale kweli makafiri walipokuja na idadi yao, Mtume akalipanga jeshi vizuri, akawa yeye anafanya, yeye ndio muwajjih, huku akampanga fulani na huku akampanga fulani, huku utaratibu ukawa mzuri, ikawa ni mara masala ya kari na far. Wakapambana pale, mara wanaona malaika wanateremka. Idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Mwenyezi Mungu akapeleka wahi kwa malaika. Kumbuka Allah alipopeleka wahi kwa malaika akamwambia, mimi ni pamoja na nyinyi, wapeni umadhubuti, waungeni mkono waumini. Mmoja katika masahaba asema, sisi ilikuwa mara nyingine tukikaa tunaona mtu aanguka tu, kichwa kule, hatujui kapigwa na nani, kumbe malaika umeteremka. Sasa wako inna lanansuru rusulana, Allah tabaraka wa taala asema kwa hakika sisi tutawanusuru mitume wetu na wale ambao wameamini hapa duniani na yauma yaqumu al-ashhad. Sasa tushafikia hadi ya kuletewa nusra? Bado, kwa sababu hatuja kuwa tayari katika nyoyo zetu. Na je, tukifikia hapo, maandalizi yetu yakafika hapo katika kiwango hicho, hivi twaona kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Allah tabaraka ulahu, anashindwa kuiteketeza miji ya makafiri kwa sekunde? Bali aqall min dhalika, akaleta tufani moja akaipindua Amerika juu chini, chini juu, mara moja. Ile swali inawezekana. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Lakini Allah kashaweka balaa kwetu sisi kwa sababu namna tulivyokuwa tulivyo. Lakini tukiwa wa kweli kwa Allah tabaraka wa taala, wala yansuranna Allahu man yansuru, kwa hakika Allah atamnusuru yule atakayemnusuru yeye. Kwa hiyo sisi tukisema kwamba lazima na sisi tuwe kama wao, silaha tuwe na wataalamu na nini, tukienda katika utaratibu huo kwamba sisi lazima tuwe kama wao, hatutaweza kufikia huko. Yaani sisi tuandae katika shule zetu, tuandae wana science, waje wafikie sasa wamekuwa ni wataalamu wa kutengeneza marocket na nini, wa kupambana na Amerika. Na wao Amerika watakuwa wako wapi? Kama tutakuwa na kimada, nazungumza hivi, haina maana kwamba tusisome, nataka mnielewe, lakini tukifanya kwamba hiyo ndio sababu pekee, tuna madaktari wetu, maengineer wetu, wetu kile wetu, haya ukishakuwa nao alafu ndio jihadi itakuwa ishasimama. Bado kuna vitu vingi vya msingi na tunaviacha. Kwa ndio maana tunasema kwamba lazima da'wa isimame ya haki, kwa sababu sisi silaha ndogo tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua mchanga tu katika vita vya Badri akaurusha. Nini ikawa? Fumba la mchanga kalichota chini akalirusha. Utaona kama mchezo labda, lakini mchanga ule ukawaingia katika macho yote washirikina wale. Watu wajifikicha macho, Waislamu wapiga tu. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, hukurusha pale ulipokuwa umerusha, ha? Isipokuwa lakini Allah ndiye aliyerusha. Kwa maana kwamba kuna vitu viwili hapa, aliyerusha ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliyeujalia mchanga ule ukawapata wale washirikina ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo an-nafyu huna ghairu al-muthbat, kilichokanushwa hapa sio kile kilichokanushwa. Wewe hukurusha, lakini Allah ndiye aliyerusha. Yaani wewe hukurusha ukawapata ule mchanga katika macho yao, Allah ndiye aliyofikisha ukaingia mchanga ule kwenye macho. Kwa hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe hata ufanye uchawi ukafanya mazingaombwe huwezi kufanikiwa. Ni imani. Ni imani. Ndio naendelea kusema kwamba hakuna viwanda vya kufyatua waumini. Waumini hutengenezwa na dawa ndio yenye nafasi. Sasa tunasema kwanza, kabla ya kuwainusha Waislamu kuingia katika uwanja wa mapambano, watakikana waandaliwe kiimani. Na maandalizi haya si ya leo na kesho. Na ndio maana nakariri na nakariri kusema kwamba tukirudi kwa maulamaa tutapata natija ya kutosha. Kitabu hiki ambacho nimekitaja hapa, Fatawa al-Ulama al-Akabir cha Sheikh Abdul Malik bin Ahmad Mubarak al-Jazairi, humu ndani amezinakili fatawa za Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Moja katika fatwa hiyo ni Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala alielezewa hali ya Algeria na mambo nitakuja kueleza katika nikipata nafasi ya jambo hilo. Yaani nataka kuonyesha sura ya jihadi namna watu wanavyoifasiri kimakosa. Wale jamaa wa Algeria mnafahamu kwamba waliingia katika uchaguzi wa miaka ya 90 mwanzoni, na Ikhwanul Muslimin walikuwa wako mbele katika hilo, katika kushajiisha kweli makundi ya GIA, yani GIA na kundi la FIA, ya, FIS ambayo ni FIS, Jabhatul Inqadh al-Islamiyya na Jeishul Inqadh al-Islami, wakiongozwa na kina Ali ibn Haj na kina Abbas al-Madani na wengineo, wakaingia katika masala ya siasa, demokrasi. Walitangaziwa, hal antum mutahazzibun fala'allana nattabi'u al-kathrata in kanu humul ghalibin. Wakajitokeza maikhwani wote, tuchukue siasa tuingie huku, maana tukarekebisha, haiwezekani tukawacha makafiri hapo. Kuna lugha zile za kuhamasisha kwamba tusikubali bwana, lazima tuingie katika siasa. Tumefika kule, tuchukue nchi hii, tuingie bungeni kule, sheria ibadilishwe. Kweli wakafanya walivyofanya wao wenyewe kabla ya kutaka ushauri kutoka kwa mwanachuoni yoyote, wakatosheka na rai zao wenyewe na wasemaji wao, kwa sababu wasemaji wana lugha za tamu za kuamsha hisia za watu. Kweli watu wakakusanyika. Ukiangaliwa nchi ile ilikuwa kipindi kile imeathirika na ukomunisti, lakini baadaye dawa ikawa inakwenda vizuri, walillahi alhamdu. Lakini ikaja nini, masala ya demokrasi kama ilivyokuwa katika nchi za Afrika mwanzoni miaka ya 90 ikapitishwa ile, wale wakaingia katika masala ya vyama, uhizbia ukaanzia hapo. Walipoingia katika hili, kuna baadhi ya maikhwani walijizuia. Walipojizuia, lakini kwa taafufi tu ya muda, ikatangazwa, yani wakaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, yani intikhabatul baladiya. FIS wakashinda kwa asilimia zaidi ya 95, wakachukua viti vingi, wakachukua sehemu nyingi, wakawa wameshinda, sio? Mahizbi wengine wale wa kiikhwan na wengineo wakaona, mtaji si uko huku bwana, wenzetu wacha tuingie, wakajiunga na wao katika vyama vile. Sasa mara ikatokea vita vya Iraki kule, baadhi ya mahizbi huku sasa wakatoka huku wasema tunakupigana vita Iraki kumtetea Saddam dhidi ya Marekani. Sisi tumeelewana hapo? Yaani Saddam alipovamia Kuwait, wakayafanya walioyafanya, wakataka msaada kutoka kwa nchi za Kiislamu. Nchi za Kiislamu hawana nguvu maskini, Kama nyanya vile, laini kabisa. Wakaona kwa pesa tulizokuwa nazo wacha tukodishe majeshi. Wakamuita Mmarekani na washirika wake kwa ajili ya kumtoa Saddam na jeshi lake. Wakatoka Waislamu kutoka Tunisia, kutoka Algeria na sehemu tofauti tofauti, twendeni kwenye jihadi tukawatetee wenzetu. Wakaenda upande wa Saddam. Sasa katika pita pita yao wakafika Jordan. Kipindi hicho Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala yuko Jordan. Mmoja wa viongozi wao Sheikh Abdul Malik kadhalika ametaja kwenye kitabu hiki jambo hilo, na vile vile katika kaseti yapo maneno haya. Yule bwana akielezea namna dawa tulivyokwenda, sasa tumefanikiwa na tuna amal kwamba sheria ya Allah itasimama katika Algeria kwa sababu kadha. Akazungumza mambo mengi kwa lugha ya kisiasa. Lakini Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala na wengineo katika maulama wa Sunna wal Jamaa si watu wa kuweza kuathiriwa na wanasiasa, wanawajua kwa sababu. Akamuuliza, kwani kule kwenu kwa kiasi cha dawa mlivyofanya, wale watu mlionao nyinyi ambao wanakuungeni mkono, hiyo asilimia uliyoitaja, watu wote wanajua kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, wanajua kwamba Allah mwingi wa rehema yuko juu ya arshi, wanajua hivyo. Mtu anaweza kaona kwamba sasa hiyo ina maana gani? Swala dogo tu hilo, kwani na nini? Kwani lazima, kwani ni swala zito labda la kuweza kuleta ugomvi na nini? Ha? Sasa swali gani la kidarueshi namna hiyo? Sisi tunahitaji silaha. Najua atauliza mna vifaru, mnauliza wewe, uliza masala Allah yuko juu ya arshi. Masala gani sasa? Sasa yule bwana akashajua kwamba Sheikh sasa analenga kwenye nini. Akajibu kisiasa pale, wajua shehe, baadhi wako wanaojua wako. Akamwambia, mimi sitaki jawabu la kisiasa. Ile jawabu la siasa ile liondoe. Nataka jawabu nijibu kihakika. Yule bwana akasema hapana, sio wote. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala akamwambia, basi nendeni mkaisafishe safu yenu. Nendeni mkafanyaje? Mkasafishe safu. Rudini mkaisafishe safu yenu bado. Sasa ikiwa watu mliokuwa nao bado hawajaifahamu itikadi sahihi juu ya Mola wao, hawajamjua Mola wao, hakuna jihadi mtakaweza kupigana hapo mkafanikiwa, wala hakuna sheria itakayosimama. Nendeni mkasafishe safu. Kwa sababu itikadi hii katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesomesha itikadi hii mpaka ikafikia mtumwa, mwanamke, mchunga mbuzi anajua kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Hadithi imepokewa na Imam Muslim kutoka kwa Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, iko wazi hadithi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletwa mashtaka na Muawiya bin al-Hakam as-Sulami kwamba mimi nilimtuma mjakazi wangu kwenda sehemu za Jurf kwenda kuchunga mbuzi, mbuzi wakaliwa na mbwa mwitu. Mimi ni mwanadamu, ninaghadhibika na kadhalika ninafurahi. Kwa hiyo nikapatwa na hasira kwa lile, nikampiga mimi. Sasa lakini najiona nimefanya makosa, je, nimwache huru? Mtume akamwambia mlete. Akaletwa yule binti, mtumwa, mwanamke, mchunga mbuzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, aina Allah? Iko wapi Allah? Yule jari akasema fi samaa. Mtume alisema nini? A'tiqha fa innaha mu'mina, muache huru, huyu ni mu'mina. Sasa usije ukaona ni swali la kidarueshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaliuliza kwa misingi, na swali hili limejibiwa na kufahamika na mwanamke mjakazi wa kike, mchunga mbuzi, kazi yake kukaa porini huko na mbuzi, hajui chochote katika mambo ya dunia, lakini ya'lamu anna Allaha fawqa sab'i samawati. Nyinyi mna watu na matai wamekaa kwenye viti dawara vya kuzunguka huku na huku, na wamekaa wanapigwa na viyoyozi namna hii, hayajui chochote, ni maduba. Nenda kayatengeneze. Lakini hawakutaka kumsikia Sheikh Al-Albani, wakarudi wakaingia katika intikhabati ile, vurugu mechi huku na huku, kweli wakashinda Fisi. Nani asiyejua kama Fisi alishinda? Lakini je, ulimwengu utawakubali? Ulimwengu haukuwakubali. Mabwana wakubwa mabwenyenye hawakukubali. Hukumu ikabadilishwa, mara Fisi hawakupewa nchi. Ikatangazwa ya al-jihad. Sheikh Abdul Malik Ramadhani anasema sikio nimekaa nyumbani mtaani kwangu, mtaa wa jirani, Msikiti wa jirani yatangazwa, njooni jihadi, jihadi. Asema pale pale mimi nikakimbia ndani, nikaenda nikaswali, nikalia bila kujua machozi yametokea. Nikasema sasa hii fitna ishaingia. Fitna imeshaingia katika nchi yetu. Na kweli mapambano yalipoanza ikawa hayachagui mwema na muovu. Watu wamepigana, wakapigana, wakapigana na wakauawa, na damu za Waislamu zikamwagika, zikawa zinamwagika damu kupita kiasi. Ni Waislamu na Waislamu, hakuna kafiri katikati, hakuna Yahudi katikati. Walipigwa kengele tu wao, wakapigwa tarumbeta tu, hal antum mutahazzibun, je, mko tayari kuingia kwenye vyama? Watu wakaitikia naam, wakaona kwamba njia nyepesi ya kuingia katika khilafa na katika dola ni kupitia kwenye siasa, wakaingia. Walipoingia hawajui kwamba njia ile ni njia rafu, si njia salima, si tarika ambayo ni salima, ni njia potofu. Walipoingia ile madhara yake wakayagusa. Kwa hiyo wakaingia na kweli wakaanza mapambano makali. Ikawa baadhi ya maimamu wanaonekana kwamba hawa mbakwata hawa huwa wanafiki. Yes, kuna baadhi ya misikiti inaonekana kwamba hii misikiti ya serikali au ni chombo cha serikali kimeunda baraza maalumu kwamba hawa basi ni kuua tu, chinja tu, imamu maamuma chinja tu, wakawa na uwana. Sasa mtu afika mahali aulizwe wewe ni fisi au wewe serikali? Sasa hujui anayekuuliza ni nani maskini. Watu wanashika mapanga, wengine na mashoka. Ukijibu serikali kama kumbe hao ni fisi wako hapo hapo. Ukijibu mimi fisi kama ni serikali wafa hapo hapo. Ikawa watu wavamie vijiji, watia moto. Mambo haya yalitokea baina ya pande zote mbili. Pamoja na kwamba vyombo vya habari vilikuwa vikitangaza upande mmoja kwamba fisi wamefanya hivi, lakini kwa pande zote mbili ilikuwa zikishirikiana na ni wote Waislamu. Tayyibu, jihadi ishatangazwa, watu wapigana jihadi, waona kwamba hii ni jihadi, wengine kwenda kwenye milima huko majabalini, pigana pigana, jamaa takfiri wal hijra. Mambo yamekwenda sasa, kadhia imekuwa ngumu, na makafiri wakaona sasa Waislamu washachoka wale. Ikatangazwa kwamba Amerika inatoa green card, wakimbizi, tutapokea wakimbizi, Mfaransa kadhalika, Mbelgiji, Muhispania, wote wakafungua milango kwamba sasa ruhusa mje ukimbizini, maana mshamalizana vya kutosha. Mujahiduna wakatupa mapanga, wakatupa shoka na visu vyao, waliokuwa na magogoro yao wakayatupa, wakakimbilia kwenye foleni za kwenda Amerika. Sasa huku na huku, kiminyano, kila mmoja atakaende. Mmenielewa? Sasa ndio ile, je, watu wote wajua kwamba Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa? Sasa kama hakuna tauhidi huko Amerika, wewe unafanya nini wewe? Si jihadi, si usimame. Wewe hutaki shahada, hutaki kwenda janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yani damu ya shahidi siku ya kiyama itakuja siku ya kiyama, ha? Anakuja shahidi na damu yake rihuhu rihul miski, na hali ya kuwa damu harufu yake ni harufu ya miski, inanukia tu, na anatamani huko akhira kwamba leo kwamba angekuwa na nafsi zaidi ya moja, akiuawa mara ya kwanza asimame tena apigane, au awe mara ya pili, kwa raha atakayopata huko akhira. Wewe hata mapambano hujaguswa tayari uanze kukimbia, uenda wapi? Sasa mbona sisi hatuna ibra? Ina maana kwamba matukio kama haya sisi hatuyaangalii kiibra. Tushasikiliza habari, BBC wamesema kadhia imekwisha, vita vya Algeria vimekwisha, tumetulia, tusubiri vingine vije tuseme, si ndio? Sasa jihadi gani? Sisi hatusemi hii si jihadi. Sisi tukisema hii si jihadi, wasema wapinga jihadi. Jihadi iko wapi? Kwanza kuna jihadi ya kupigana Muislamu na Muislamu. Mmesikia wapi hiyo jihadi hiyo? Mshakusikia jihadi kwamba kulipigana jihadi? Hata hivyo vita baina Ali na Muawiya radhiallahu anhuma havikuitwa jihadi, ilikuwa vikiitwa harbu fitna, na sababu ni ijtihadi. Huyu kajitahidi katika ile akapatia, na huyu kajitahidi akakosea. Nyinyi mwapigana kwa sababu ya ugali, kwa sababu ya dona, hakuna lolote la maana mnaloliweza, mapigana mwagadamu, alafu mwaita jihadi. Sisi tunasema si jihadi. Kwa hiyo watu wakakimbia wakaacha nchi zao, wao wengine wakaenda zao Amerika huko, wengine waishi Algeria. Ukifika huko wapi Ufaransa, kwa Algeria umejaa chungu nzima.
Wamekimbia nchi yao, haikukalika tena. Watu wakaenda kanyoa ndevu zao, wakazitia kwenye bahasha, wakazitupilia mbali. Tayari ishakwenda, ndivyo wanavyotaka makafiri. Na haya mambo sasa hivi pia yanajiri huko Somalia na sehemu gani, na watu wajizungumzia tu jihadi Somalia. Jihadi na nani? Mwapigana na nani? Sasa nini? Kwa sababu ya uchambuzi wa mambo hafifu. Sasa hili swala nilikuwa nasema nitalizungumza kwa ufupi, lakini limekuwa ni refu. Ninakwenda kwenye nukta nyingine ambayo inafanana na hii. Mawqifuna anil amaliyat al-intihariya, msimamo wetu kuhusiana na masala ya vitendo vya kujilipua. Yaani mtu akajifunga mabomu akaingia katikati ya Yahudi au katikati ya nguruwe au katikati ya Manasara au katikati ya washirikina, na akajichangua yeye mwenyewe akajiua yeye na wakafa walio pembezoni mwake. Kadhalika akajiachilia hilo, mtu pengine akasaliti akaweka bomu akatega kwenye gari au akatega kwenye nyumba au kwenye treni au kwenye ndege, kwenye kitu kingine chochote, akawaua watu. Nini msimamo wetu sisi? Je, tunaitakidi kwamba hiyo ni jihadi? Je, tunaitakidi kwamba jambo hilo ni sahihi? Qala al-allamatu al-Albani rahimahullahu ta'ala, amesema Sheikh al-Albani rahimahullah, nahnu naqulu, sisi tunasema al-amaliyatu al-intihariyatu kulluha ghayru mashru'a, vitendo vya kujilipua vyote si vyenye kukubalika kisheria. Wa kulluha muharrama, na vyote ni vitendo vya haramu. Waqad takunu min an-naw'i alladhi yukhladu sahibuhu fi an-nari, na huenda vikawa ni katika vitendo ambavyo vinaweza kumsababishia kuwekwa milele mwenye kufanya hivyo katika moto. Waqad takunu min an-naw'i alladhi la yukhlidu sahibahu, na vile vile inawezekana ikawa ni katika vitendo ambavyo hatakaa milele mwenye kufanya hivyo, inategemea. Amma an takuna amaliyatu al-intihariyati qurbatan, ama kuwa vitendo vya mtu kujiua kwa kujilipua kuwa ni jambo lenye kumkurubisha mtu, yataqarrabu biha ila Allahi insanun, ikawa mwanadamu anajikurubisha nalo kwa Allah, yuqatil fi sabili ardhihi, ikawa anapigania ardhi yake, wa fi sabili watanihi, na katika njia ya kupigania mji wake. Hadhihi al-amaliyat laysat islamiyatan itlaqa, vitendo kama hivi si vya Kiislamu kabisa. Katika shariti ya ukanda ambayo imesajiliwa kwa sauti yake iliyonakiliwa na Dr. Said Al-Affani katika kitabu Tadhkiru Nafsi. Qala al-Allama Ibn al-Uthaymeen fi sharh hadith qissati al-Ghulam, wenye kitabu Sharh Riyadh as-Salihin Ibn Uthaymeen, waende wakaangalie sharhi katika hadithi ya Ghulam. Sinafahamika hadithi ya Ghulam? Basi waende wakaangalie katika sharhi Ibn Uthaymeen maneno haya, anasema fa amma ma yaf'aluhu ba'd an-nas min al-intihari, ama yale wanayofanya baadhi ya watu katika kujiua, bihaithu yahmilu alatin mutafajjira, kwa kiasi nafikia mtu kubeba zana zenye kulipuka, wayataqaddamu ila al-kuffari, kisha akaingia kwa makafiri, thumma yufajjiruha idha kana bainahum, kisha akavilipua atakapokuwa iko baina yao, fa inna hadha min qatli an-nafsi wal iyad billah. Asema hili ni katika kuiua nafsi, tunataka hifadha kwa Allah. Wa man qatala nafsahu fahuwa khalidun mukhalladun fi nari jahannama abadal abidin, na mwenye kuiua nafsi yake basi yeye ni mwenye kukaa milele katika moto wa jahannam, milele kwa milele. Nataka mfahamu kwamba vitendo tunavyovizungumzia sisi hapa ni hivi vinavyojiri leo. Hatuzungumzi vitendo kwamba maswahaba katika jihadi. Katika jihadi kuna hukumu yake nyingine sasa. Yaani mtu yuko kwenye jihadi, Waislamu wanapigana. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala anasema ikiwa katika jihadi na jihadi hiyo kuna amiri, yani kuna khalifa, watu wakatoka kwenda kupigana mahali fulani, khalifa akikwambia au amiri jeshi akikwambia wewe hapo, wewe vaa hizi, nenda kajilipue kule, akiamini kwamba kuna maslahi, basi lazima umtii katika hilo. Sisi hatuzungumzii kadhia hizi, mtu asije akasema Sheikh Ibn Baz au Sheikh Albani karuhusu katika hili au Sheikh Ibn Uthaymeen kasema hii. Tunachozungumza ni haya matukio yanayojiri leo hapa duniani. Mfano matukio yaliyotokea Riyadh miaka ya 96, kadhalika matukio yaliyotokea karibuni katika miaka hii ya 2000 katika nchi ya Saudi Arabia.
Katika miji ya Khubar, Makka, Riyadh na sehemu nyinginezo, vijana wa Al-Qaida wakifanya kazi hiyo. Kadhalika katika mji wa Dar es Salaam mwaka 98, kadhalika katika mji wa Nairobi, kadhalika Uganda na sehemu nyingine, na kule Misri. Vitendo kama hivi vinavyofanyika si jihadi, na anasema jihadi kiti hiki hapa. Apishwe akae atueleze ni jihadi ya sampuli gani. Tunasema si jihadi kwa sababu zifuatazo. Moja katika sababu hizo, kwanza ni kuwaua watu wasio na hatia bila hatia yoyote. Hebu tazameni suala lililojiri katika mji kama hapa Tanzania, Dar es Salaam, mlipuko uliotokea Dar es Salaam katika ubalozi wa Amerika. Sheikh Albani, kabla sijaendelea na maneno hapa, kabla sijasawa, sema hivi: Allah amrehemu Sheikh huyu, namna alivyokuwa makini katika matukio yanayojiri ulimwenguni. Nashangaa mimi kuna baadhi ya watu, yani baadhi ya watu ambao wanasoma vitabu vyake Sheikh Albani hawatanabahi na vitu kama hivi. Lakini najua sababu ni nini. Nikisoma nikimaliza nitamwambia sababu insha Allah. Asema walidhalika fa ana fi alhaqiqa fi shakkin kabirin min amrayn ithnain. Asema mimi kwa hakika niko na shaka katika mambo mawili makubwa. Na shaka kubwa kabisa katika mambo haya mawili. Jambo la kwanza sema min islami haulai haqiqatan, kuhusiana na Uislamu wa hawa wenye kufanya mambo haya kihakika. Ay akhsha an yakunu min a'da'i al-islami talabbasu bi thiyabi al-muslimin, ninaogopea kuwa hawa ni maadui wa Waislamu waliovaa vazi la Waislamu. Jambo la kwanza ninaloogopea mimi. Wa in kanat al-ukhra wa hiya annahum muslimun fi'la, na kama ikiwa ni jambo jingine kwamba wao ni Waislamu hasa kihakika, kama ikiwa wao ni Waislamu, asema walakinnahum jahala fi muntaha aljahala, itakuwa wao ni wajinga umefika mwisho, upeo wa mwisho wa ujinga. Itakuwa wao ni wajinga ambao wamefikia mwisho katika upeo wa ujinga kwa vitendo wanavyofanya. Haimkiniki Muislamu aliyekuwa na akili timamu, aliye na elimu ya kutosha na ufahamu, akafanya vitendo kama hivi, na hali ya kuwa madhara yake yanafahamika. Taibu jihadi walipua wewe tayari wasema ni jihadi, tayari una pasipoti yako, umekwenda kugonga visa na okay, tayari ticket kwamba walipua hapa utakwenda kupanda ndege mathalan Nairobi. Kwa hiyo ushatega mipango yako, huku umepanda gari uenda zako, wavuka mpaka huyo unaenda kwa Nairobi saa 5, pengine asubuhi umeondoka huku saa 10 kule unatokea mlipuko, ushapanda ndege huyo uenda zako. Jihadi gani? Mbona sasa wakimbia wenda wapi? Hiyo ni jihadi ipi hiyo ya kukimbia? Hii ni nukta ya kwanza. Mbona sasa mwakimbia? Mnajificha kwenye mapango? Si msimame uso kwa uso mpambane? Au jihadi haiko hivyo? Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar waman yuwallihim yawmaidhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah. Allah tabaraka wa taala anasema, enyi ambao wameamini, mtakapokuwa mmekutana na wale ambao wamekufuru uso kwa uso katika safu ya vita, basi msiwape migongo abadan, usimpe mgongo. Na yule ambaye atatoa mgongo wake na akageuka akatoa mgongo wake, kwa maana kwamba akakimbia, basi huyo atakuwa amerudi katika ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala, ameingia katika ghadhabu za Allah. Wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir, na makazi yake yatakuwa ni jahannam, na uovu wa makazi ni hiyo jahannam, uovu wa marejeo ni hiyo jahannam. Allah akafanya istithna katika akasema illa mutaharrifan liqitali au mutahayizan ila fi'a, yani watu hawa sampuli mbili hizi, kwa maana ya kwamba mtu akawa anafanya uslubu wa farri na karri na farri, yani anakwenda kushambulia papo alafu anarudi nyuma, anakwenda uslubu kama huu unakubalika. Au mutahayiza ila fi'a, au akawa ameshambulia huku kisha akaenda akajiunga na kundi, hili linakubalika. Lakini si wewe tena watoka hapo wakimbia Huyo balaa balaa sasa huku nyuma unamwachia mama yako, unamwachia mke wako, unamwachia dada yako. Si ndivyo walivyofanya watu? Ushajulikana kijana fulani au ukashukiwa kijana fulani, ukishukiwa tu watu askari watakuja na mbwa, watakuja kupekua nyumbani kwako, mahali unapolala, watampekua mama, dada, hata mke wako atafunuliwa kila mahali, aangaliwe kuna kitu gani, itaangaliwe. Sasa ni khizi ya sampuli gani? Simama sasa nyumbani sasa na ushike panga lako wasubiri waje, wewe usikimbie. Lakini watu hawafanyi hivyo, hawatumii akili. Taibu, alafu sasa kitu kingine cha pili, swali la pili, je, kuna maslahi gani ambayo tuyapata sisi Waislamu baada ya kitendo hicho kufanyika? Tujalie kweli ubalozi wa Amerika umelipuliwa mathalan, na balozi amekufa na wafanyakazi wamekufa wote, tujalie hata na waziri mkuu wao pia alikuwepo naye akafa. Twapata faida gani sisi Waislamu katika hili? Tumestafidi nini katika hili? Sasa ndio tumepata izza. Maanake ufanye jambo pia alafu liwe na maana katika Uislamu, kwamba hapa umefanya jambo lenye maana lenye uzito. Sasa hili litakuwa limeleta manufaa gani kwa Waislamu? Hii ni nukta ya pili. Atakana Muislamu mwenye akili akae atafakari bila ya kutumia hisia zake, atumie elimu kwanza. Jambo la tatu ambalo ni kubwa zaidi pia vile vile ni mambo gani ambayo sasa maovu yalikuja kuwasibu Waislamu baada ya hayo? Ha? Ni uovu gani uliowapata Waislamu baada ya matukio kama hayo na mengineyo yanayojiri duniani? Ni maafa gani yanayowasibu? Je, Waislamu waweze kupambana na maafa hayo? Mimi sitaki kutoa jawabu kwa sababu wengi katika nyinyi hapa ni maduati na athari yake mnaihisi katika hilo. Mambo gani yaliyojiri katika ulimwengu wa Kiislamu na hivi leo yanayojiri? Lakini ni nini? Ni akili finyu za baadhi ya watu ambao sisi tuna shaka juu ya Uislamu wao. Pengine ni Myahudi anawatumia watu. Haya matukio kama September 11 tuna wasiwasi, hatuna yakini mkubwa kabisa kwamba ni Yahudi anawatumia baadhi ya watu Waislamu, anawatumia. Ikiwa wajua au hawajui, lakini tuna wasiwasi mkubwa katika hili. Au kama ni wajinga basi ni wajinga kama Sheikh Al-Albani alivyosema kwamba katika muntaha al-jahala, yani jahil min himari hakim, ni wajinga kupita hata yule punda wa bwana mmoja hakimu. Kuna bwana mmoja ana punda wake. Sasa mshairi asema, qala himaru alhakimi tuma law ansafa ad-dahru lakuntu arkabu liannani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkabu. Asema lau kwamba watu wangenifanyia insafu, ningekuwa mimi ndio nampanda huyu bwana mkubwa hapa mwenye nyumba, ingekuwa mimi ndio nastahili kumpanda punda huyu. Sasa ingekuwa kuna insafu jamani, ingekuwa mimi ndiye nimpanda yeye, tukienda sokoni mimi niko juu ya mgongo wake. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni jahilun basit, huyu mwenzangu ni jahil murakkabu. Sasa nasema hawa ni juhala min himari hakim, ni wajinga kuliko punda wa huyu hakimu. Huu ni mfano katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo nasema kwamba Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, hii ni kauli yake na hii ni kauli ya Ibn Uthaymeen kuhusiana na masala haya, na huu ndio msimamo wetu sisi. Hatuwafikiani na vitendo hivi na kuvipongeza, hatukubaliani navyo. Sasa kutokana na wakati ilikuwa tuishie na nusu, lakini sijakumbushwa nikapitiliza. Yani tu kipatikani kama mapumziko kidogo, watu wapate uchangamfu, anaenda kwenda chooni na nini, lakini nikapitiliza mpaka sasa hivi zimebaki dakika 3 kwa saa 5 kamili. Sasa nataka nizimalizie hizi 3 tu, alafu mnikumbushe ili watu wapate mapumziko inshallah. Sasa tunasema huu ndio msimamo wetu, lakini kibaya zaidi sasa sisi tutasema, tukisema namna hii haina maana tutasema hivi tujitakase kwa makafiri, kwamba watu waone sisi hatuna matatizo, kwamba sisi ni watu safi, tutapinga mambo haya. Sisi hatupingi hivi kwa sababu ya kuwaridhisha wao, twazungumza haya kwa sababu ndiyo dini yetu. Mnanielewa jamani? Haya tunayosema ndiyo dini yetu, tutasema hivi, hatumuogopi yoyote katika dini yetu, na tunasema wenzetu wanapokwenda si sawa sawa, njia wanazopita si sahihi, si islahi, hakuna islahi ya sampuli hiyo. Lakini bahati mbaya vile vile wapatikana watu ndani ya safu ya sunna na wanajiita wao katika ahli sunnati wal jamaa, wao ni katika ansaru sunna, wanavisapoti vitendo hivi na kutupinga sisi. Kwa sababu gani sisi tunapinga mambo haya?
Na fatwa zikatolewa. Qaradawi kasema, daktari huyu mwana wa chuoni mkubwa asema kwamba yafaa. Sasa mbona mmeshahama mara moja hii? Si Albani, si kile mnachosema Albani. Lakini ndio sisi tukasema wenzetu Albani anatumika katika swala, Albani atatumika katika udhu, Albani atatumika katika saumu, saumu ya Jumamosi yafaa ifai, yafaa kufunga ifai. Albani atatumika katika mambo hayo. Albani atatumika katika masala ya haji, mambo ya ibadati. Ha? Atatumia Ibn Uthaymeen, Ibn Baz na wengineo kwamba kuabudu, kuswali kwenye msikiti, kwenye makaburi shirki, sawa. Lakini mbona baadhi ya mambo, mbona mnapokuja katika haya sasa mshawakwepa, mmewakimbia? Au mambo haya wao hawayajui haya, au hawana fatwa? Ndio maana tukasema, tutasema hivi, wenzetu mmechagua fatwa za wanawachuoni. Mkija katika masala ya aqida na masala mengine ambayo yanagusa umma hivi sasa, mwawakwepa wanawachuoni wa kisalafi, mwajichagulia wanawachuoni wa kizushi. Mimi nasema wanawachuoni wa kizushi, sina wasiwasi. Mfano ni nani? Dr. Yusuf al-Qaradawi. Nani atakayesema kwamba si mzushi? Ni nani? Naulizeni nyinyi. Mmoja aseme mimi hapa, alafu tueleze uzushi wake, tutakutajia. Ni mtu anapiga vita dawa ya sunna. Soma vitabu vyake, At-Tatarruf, Al-Jumud, Awlawiyat al-Harakah al-Islamiyya fi al-Marhala al-Qadima. Bali soma al-halal wal-haram utagundua kama utakuwa una insafu kwa undani kabisa. Soma maneno yake na lugha anazozitumia. Bali kwenye fatawa muasira ukisoma utagundua mengi katika hayo. Sasa sisi tutasema sisi tunao maulama wetu. Kwani maulama wetu wasemaje? Au tunashaka nao? Sasa tutaona huko mbeleni, utakuta baadhi ya lugha za vijana ndizo zinazowaghuri watu. Vijana ambao wanaonekana wanaharakati, watu wa sunna wanazungumza, lakini zinawaghuri watu, wanawagawa wanawachuoni kwamba hawa maulama wetu hawa hawajui waqi, la yafqahuna alwaqi, kina Ibn Baz hawa hawajui dunia inapokwenda, wajua. Kuna mmoja kule Tanga asema mpaka Sheikh Ibn Baz hapa hajui, yeye bado kang'ang'ania msimamo kwamba dunia ni kama meza. Sasa wanachuoni wengine bwana hawajui dunia inapokwenda. Lakini hizi ni lugha za matusi ili kuwataka kuweka watu na wanawachuoni wao mbali. Kwa hiyo tuliwe baadhi ya mifano ili ipate kuonekana hivyo. Na watu wa sunna wakisema hivyo, ina maana wanaharakati wa bid'a watakuwa wameshapata nguvu, kwa sababu nyinyi wenyewe mwakili hilo. Hamna mtu wa kuwatetea leo maibadhi, mashia, lakini wote wamtukana Ibn Baz na jamaa takfiri wal hijra. Kule kina Sayyaf, kina Burhanuddin Rabbani kule watalibani kule Afghanistan, mmoja katika wao kaandika kitabu wazi kabisa, Abu Qatada al-Filistini, ambaye pia ni katika wao katika jamaa takfiri wal hijra, nadhani katika Al-Qaida, andika kitabu Al-Kawashif al-Jaliya. Kwa hiyo kitabu kile asema wazi kabisa kwamba wa Ibn Baz raisul umdi au asema huwa umudi, asema ni umudi al-kufri wal ilhad. Yani Ibn Baz yeye ndio nguzo ya ushirikina, ya kufru na ilhad, na yeye ni kibaraka wa Ali Saudi. Ina maana kamtia kwenye ukafiri tayari Ibn Baz, na walikuwa wakimkufurisha kina Sayyaf. Ni jambo liko wazi lafahamika kwa mtu anayefuatilia habari kiundani. Wanamkufurisha Ibn Baz kwa sababu yeye yuwali aada Allah, anajikomba na kujipendekeza kwa maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndiyo ndugu zangu, nasema kwa hapa tayari vumbi lishafunuka na tukafahamu kwamba kuna kitu ndani yake kwa wenzetu ambao wanajinasibisha na sunna, lakini katika baadhi ya matukio kama haya huwaoni wakiwa ni wakweli katika ile, bali wako dhidi ya maulama wa sunna wal jamaa. Kwa ninachoomba hivi sasa tutumie dakika ngapi? 10 mpaka na robo basi, kwa sababu kuna ziada dakika 3 hapa tayari nishazidisha, sijaambiwa kumbe. Nasema kwamba mpaka na robo tufanye tutakapofanya inshallah. Mimi ikifika na robo naanza. Haya, tupumzike. Kuna chooni na kuji rest kidogo yani. Subhanallah.